Ya Rabb, ya Allah, najwaka ma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعاضده. قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء، فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa bila shaka tumesoma aya ya Qur'ani katika suratul Isra aya 9. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema inna hadha alqur'ana, hakika Qur'ani hii, yahdi lillati hiya aqwa, inaongoza katika lile lililonyooka zaidi. Na hasa hiyo ndiyo maana ya neno aqwa, lililonyooka zaidi, lililokaa sawa sawa zaidi. Na tukiitizama Qur'ani kwa hakika ina miongozo katika mambo mengi ya kimaisha. Kwa hivyo Mungu anaposema kwamba Qur'ani hii inaongoza katika lile lililonyooka zaidi, ambalo halikutajwa maalumu kwamba ni lipi, bali makusudio ni kwamba katika kila linalohusu maisha ya binadamu Qur'ani hutoa mwongozo ulionyooka zaidi. Kwa hivyo ikiwa tunazungumza juu ya utamaduni wa binadamu, ustaarabu wa binadamu, basi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa, katika hilo la ustaarabu, utamaduni, maadili, tabia, Qur'ani inaongoza katika lile lililonyooka zaidi. Na kama binadamu anahitajia utamaduni utakaomfaa katika maisha yake, basi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Kama binadamu anahitajia uchumi mzuri utakaomsaidia yeye kama mtu binafsi au jamii ya kibinadamu, basi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya Aqwa. Qur'ani hii inatoa mwongozo ambao umenyooka zaidi. Na utatizama neno aqwa namna lilivyotumika, na kwa wale wanaosoma lugha ya Kiarabu wanaweza kuelewa kwamba linapotumika neno hili linamaanisha kwamba ukilinganisha na miongozo mingine, huu ni aqwa. Kwa wale wanaosoma Kiingereza huitwa kuwa ni superlative, kwa maana ya kwamba ikiwa kuna miongozo zaidi ya mmoja na tunataka kuilinganisha, basi Qur'ani ina mwongozo ulionyooka zaidi, uliokaa sawa sawa zaidi katika utamaduni wa watu na maadili yao, katika ustaarabu, katika uchumi wa watu, katika siasa ya watu, katika mambo yoyote ambayo binadamu wanayahitajia katika maisha yao. Qur'ani inaongoza katika lile lililonyooka zaidi. Kwa hivyo hii ni imani ya Waislamu na hakuna Muislamu asiyeamini hivyo. Na ndiyo maana kuwa tunaikumbatia Qur'ani, ndiyo maana kuwa tunaiheshimu Qur'ani, kwa sababu kama tunahitajia sheria bora yenye maslahi na binadamu, yenye kuweza kumtengeneza binadamu, basi sheria ya Kiislamu ndiyo sheria ambayo inaweza kumtengeneza binadamu, ikatengeneza self discipline, akawa na nidhamu, kwa sababu ile sheria ina maambatano na akida. Si suala la sheria tu, ni sheria pamoja na kumwangalia aliyeweka sheria. Kwa hivyo ile nidhamu inayoweza kutengenezwa na sheria ya Kiislamu ni nidhamu ya hali ya juu, si sawa sawa na nidhamu na sheria ambayo si ya Kiislamu. Mtu anaweza kuogopa ile adhabu anaweza kuipata wakati ule tu, lakini kwa kuwa wale wasimamizi wa sheria hawapo, anaweza kukiuka sheria. Lakini inapokuwa imeambatana na akida, ina maana kwamba inaweza kujenga nidhamu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yule aliyeiweka anamuona mtu popote alipokuwa, na yule anayeamini sheria hiyo anaamini kwamba aliyeiweka anamuona. Kwa hivyo anajenga ile nidhamu ya hali ya juu. Kwa hivyo inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwa, hakika Qur'ani hii inaongoza katika lile lililonyooka zaidi ukilinganisha na mengine, lililokuwa sawa sawa zaidi ukilinganisha na mengine. Na ndio Mungu akasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Kuhimidiwa kote ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amemshushia mja wake kitabu, manake Qur'an, walam yaj'al lahu iwaja, na hakuweka katika Qur'ani hiyo mambo ya kupindapinda, mambo ya batil, yote yaliyomo yako sawa sawa, qayyiman, yamenyooka sawa sawa. Maana ya kunyooka ni kwamba yanatoa muongozo sahihi katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo hii ni imani ya Waislamu wote, na asiyeamini hivyo ana upungufu juu ya imani yake katika Qur'ani. Kwa hiyo imani yetu juu ya Qur'ani ni hiyo. Tunapoiheshimu Qur'ani kwa sababu ni mwongozo wa maisha, kwa sababu ni dira katika kila hatua ya maisha yetu, katika kila jambo linalohusu maisha ya binadamu, Qur'ani yahdi lillati hiya aqwa, inaongoza katika lile ambalo liko sawa sawa zaidi. Na ndivyo tunavyosoma sisi hasa katika ayatul ikmal, ikmalu din, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, kwamba Mwenyezi Mungu alifikia mahala sasa akawaambia Waislamu kwamba leo hapa tulipofikia sasa, ile dini yenu, ule mfumo na utaratibu wa maisha yenu niliokusudia nimeukamilisha. Atmamtu, akmaltu Fala ziada, kwa hivyo hakuna ziada, hakuna ambacho hakihitajiki kimewekwa. Wa atmamtu fala nuksana, na nimetimiliza, hakuna mapungufu. Kwa hivyo hii dini inayobebwa na Qur'ani imekamilika, haina ziada isiyohitajika, na imetimia, haina mapungufu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba inakidhi haja za binadamu, na si kwamba inakidhi haja za binadamu pale aya hii iliposhuka, kipindi kile ambacho Qur'ani ilishuka, na hakuna Muislamu anayesema hivi, bali imani ya Waislamu wote kwamba hii Qur'ani ambayo ni al-mu'jizatul khalida, ni muujiza wenye kudumu ila yaumil qiyama. Qur'ani hii muujiza wa Mtume, kama ambavyo iliweza kufanya kazi wakati ule karne 14 zilizopita, inaweza kufanya kazi hiyo hiyo wakati huu. Kwa hivyo hakuna kuexpire kwa Qur'ani, la sivyo tungekuwa kuna haja ya kuletewa tena mtume. Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo mtume wa mwisho na kitabu chake ndiyo cha mwisho, ilikuwa lazima hicho kitabu kiwe kitawafaa binadamu wote ila yaumil qiyama, waendelee watakapoendelea, wafike watakapofika, lakini Qur'ani itawafaa na itakuwa ni aqwamu ila yaumil qiyama. Hii ndiyo maana ya aya hizo, lakini ndiyo itikadi na imani ya Uislamu. Kwa hivyo kama dini yetu imekamilika, tuna maswali mengi ya kujibu kwamba kwa kadiri gani inatatua matatizo yanayowakabili binadamu katika maisha ya kisasa na maisha yajayo. Tuna changamoto sisi Waislamu, si kuthibitisha tu kwa kauli, lakini kutafsiri kukamilika kwa dini katika maisha yetu ya kila siku. Yaani asiyekuwa Muislamu aone kwamba kweli dini ambayo maana yake ni mfumo wa maisha, hii dini imekamilika kweli. Kwa hivyo waone katika vitendo vyetu vya kila siku, waone katika siasa yetu, katika uchumi wetu, katika sheria yetu, katika maadili yetu. Yaani ule utamaduni wa Kiislamu sawa sawa ni katika mavazi mathalan ya mwanamke, ukilinganishwa na utamaduni usiokuwa wa Kiislamu, wasiokuwa Waislamu wakubali na kuamini kwamba utamaduni huu ni kamili zaidi, ni mzuri zaidi, ni wa kibinadamu zaidi, umekamilika zaidi. Tukiweza kuelimisha dunia ikakubali kwamba utamaduni wa Kiislamu katika mavazi yao, katika kula kwao, katika kuingiliana kwao, ndio utamaduni wenye maslahi na binadamu zaidi. Vile vilivyoharamishwa kwao vinawajenga zaidi pindi wanapoviepuka, na vile vilivyohalalishwa wanapovifanya vinawajenga zaidi. Vile vile twende katika uchumi, wakubali na kutambua kwamba riba ilipokatazwa ilikuwa ni ukamilifu, ilikuwa ni kwa maslahi ya binadamu, na kwamba kutekeleza mfumo wa kiuchumi wa riba ni kumdhuru binadamu. Ifikie mahala si kwa kusema tu, yale maisha ya Kiislamu yaonyeshe kwamba hii dini kweli imekamilika. Kwa hivyo imani ya Waislamu ndio hiyo, dini yetu ni kamili, kitabu chetu ni kamili, mfumo wetu ni bora ya mifumo katika maisha. Lakini kinachofuata sasa ni kwamba je, hali ya Waislamu inatafsiri hiyo? Waislamu kokote duniani utakapowakuta ndio watu bora, maisha yao ndio maisha mazuri zaidi, wana nafuu kuliko wengine, wao ni kigezo, ni role model kwa wengine. Wengine wanatamani kuishi kama Waislamu. Kwa nini Uislamu miaka 10, karne 14 zilizopita uliweza kuleta mabadiliko makubwa, Ukaondoa kile kinachoitwa jahilia, ukaweza kumstaarabisha binadamu akawa na utu, akawa ni mfano. Lakini Muislamu wa leo hayupo katika sampuli ile. Kwa nini huu Uislamu ambao jana tunafahamu kihistoria uliweza kutawala ulimwengu na dunia kupitia Qur'an, Kiarabu ikawa ni lugha ya kupigiwa mifano, ikafikia mahala watu wa Ulaya wakaona ufahari kuzungumza Kiarabu, na msomi ni yule ambaye anajua lugha ya Kiarabu. Lakini leo hii hali ya Waislamu haiko namna hii. Qur'ani hii haijaweza kuwabadilisha Waislamu wa leo. Waislamu kokote utakapokwenda, kama kuna mchanganyiko wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Waislamu ni second class citizen, ni raia wa daraja la pili katika elimu, katika uchumi na hata katika nafasi za kisiasa. Popote utakapokwenda, kuja Tanzania, ukienda Kenya, ukienda India, ukienda popote pale, takwimu zinaonyesha kwamba hata India kile kiwango cha kujua kusoma na kuandika cha kitaifa, tukiwachukulia Waislamu tu peke yao, wako chini ya kiwango cha taifa cha kujua kusoma na kuandika. Nenda katika nchi nyingine ambazo zina mkusanyiko wa Waislamu na wasio Waislamu. Hiyo ndio hali ya Waislamu kokote kule. Nenda hata katika kijiji, katika mtaa, katika mji wowote ule, Waislamu ndio wanyonge wao. Hii Qur'ani tulioisifu, kwa nini haikuleta hayo mabadiliko? Kwa nini Qur'ani iwe na sifa zote hizo na sisi Waislamu tuamini hivyo, lakini hali yetu ya maisha ya kila siku hayatafsiri hayo yanayosemwa na Qur'ani? Kuna tatizo gani? Kwa nini hii swala hii iliyozungumzwa katika Qur'an kwamba inaleta mabadiliko kwa mtu binafsi, kumjenga mtu binafsi akawa na utashi wa kuacha maovu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza machafu na maovu. Kwa nini Waislamu wa leo wanaswali sana lakini ni wazinifu, lakini ni waongo, ni walaghai? Lakini pamoja na uzinifu, ulaghai, uongo, hawakubali kuacha kuswali. Kupitwa na swala, asiiswali hakubali, anahakikisha kuwa ataswali, lakini ile swala haikuweza kukifanya kile alichokisema Mwenyezi Mungu katika Qur'an aliposema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kwa nini? Kwa nini swala haikuleta mabadiliko katika jamii ya Kiislamu? Kwa nini swala ya jamaa haileti ujamaa wowote katika jamii zetu, wakati ambapo moja katika malengo ya swala ya jamaa ni kuleta ujamaa? Na iliposema kwamba ina thawabu zaidi ni kwa sababu inakutanisha watu zaidi, wanajuana hali zao, wanafahamiana, wanakuwa karibu na hatimaye inajenga jamii. Kwa nini hawa Waislamu wanahimizana sana juu ya swala ya jamaa na wanaswali sana sala ya jamaa, lakini ile swala ya jamaa haileti ujamaa wote ule, bali hawatosheki kuswali tu swala ya jamaa, huswali swala ya jamaa na wakapeana mikono, lakini katikati ya jamii ya Kiislamu hakuna ujamaa, hakuna urafiki, silaturrahim imekufa, imekwisha, na swala iko pale pale. Hii saumu tuliyoelezwa katika Qur'an kwamba kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba saumu hii tumefaradhishiwa kama walivyofaradhishiwa waliotangulia kabla yetu ili tuweze kuwa wacha Mungu. Kwa nini haitupi ucha Mungu? Kwa nini hii saumu haimjengi yoyote katika sisi?
Na kubwa tunalolitizama ni kupata maghfira, kuomba sana na mara nyingine kukesha. Kwa nini hii saumu haijengi jamii? Wale matajiri wetu wakawa na hisia kwa maskini, hisia ya njaa na kusaidia maskini katika jamii, na ni moja katika hikma na falsafa za saumu. Kwa nini Waislamu wanafunga sana na Waislamu hawakubali kuacha kufunga, lakini hatuoni mabadiliko yoyote yale yanayotokana na funga? Huyu Muislamu akimaliza funga baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani anarudi katika ahadi yake tena mara nyingine kwa spidi kubwa zaidi, kwa sababu alikuwa likizo kwa kipindi fulani, yale maovu yake hakuyafanya. Kwa hivyo ile hamu na ari ya kuyafanya ni kubwa zaidi. Ile simu yake, matumizi yake yanabadilika baada ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu na saumu vile vile ilikuwa katika simu, yale majina fulani ambayo hakuwa akiyatumia mwezi wa Ramadhani, kwa heshima ya Ramadhani, ataanza baada ya Ramadhani kwa kasi kubwa kuyatumia. Sasa Qur'ani tunayo, yahdi lillati hiya aqwam, basi tunaamini hivyo, na kweli Qur'ani iliwahi kuleta mabadiliko. Qur'ani kama tunavyosema iliweza kutawala Ulaya, na mara nyingi tunasema kwamba ni miaka takriban 800 tangu mwaka 711 AD, mwishoni mwishoni mwa utawala wa Banu Umayya mpaka mwaka 1498 Spain, Hispania ikawa ni makao makuu ya himaya ya Kiislamu. Pakazaliwa wataalamu mbalimbali wakubwa wa Kiislamu. Makurtubi wote tunasema kwamba hawa ni watu wenye asili ya Spain, Cordoba ambao walikuwa ni Qurtuba, mji wa Kiislamu uliotawaliwa na Waislamu. Miji kama Tulaitila, mji ambao ulisifika kwamba umeendelea sana, ulijulikana kwa jina la Madinatu Zahra katika Spain wakati huo. Kupitia Qur'ani Ulaya ikawa chini ya Waislamu miaka mia kadhaa, lakini walichokitumia Qur'ani, kilichowaongoza Qur'ani, kilichotawala Qur'ani, Qur'ani hiyo tunayo vile vile leo hii. Lakini Waislamu wa leo ndio wanyonge kuliko Waislamu wengine wowote duniani. Baghdadi kulikuwa kuna university ya kwanza iliyojulikana kwa jina la Darul Hikma kuanzia mwaka 800 AD mpaka mwaka 1100 AD, kiasi miaka 300. Na palikuwa na madaktari zaidi ya haja ya Waislamu katika Baghdad. Kwa hivyo walikuwa wakiexport wale madaktari kupeleka Ulaya kuelimisha wazungu kiasi miaka 300. Katika biology walikuwa mwalimu, katika chemistry walikuwa mwalimu, katika masala ya uhandisi walikuwa mwalimu, katika masala ya hesabu mpaka leo ukizungumza habari ya Arabic numerals kuanzia 0 mpaka 9, 0, 1, 2, 3, namna tunavyoziandika zinaitwa ni Arabic numerals. Kwa nini? Haikuwa ni jina tu, ni kwa sababu lina historia yake, lina historia ya elimu. Kwa hivyo walipokuwa Warumi namba zao zinatumika, baadaye Waarabu Waislamu wakawa na nafasi, zile namba za Kirumi zikawekwa pembeni, ikawa tunatumia sasa Arabic numerals. Ndio waligundua 0 na 1, hii tunayoiandika 1, 2 mpaka 9. Sasa namba zote utakazoziandika ni 0 mpaka 9. Changanya utakapochanganya. Kwa nini? Kwa sababu walisoma watu hao, waliuza elimu yao nje ya mipaka yao. Kwa nini umma wa leo umekuwa tasa, hauzai watu kama kina Ibn Sina, Avicenna, ambaye wanaosoma tib, medicine, yeye ni marje. Lakini huyu Ibn Sina, Avicenna, pamoja na yote hayo, yeye alikuwa ni hafidhul Qur'an akiwa ni miaka 11 tu, Hafidh al-Quran Ibn Rushdi. Ibn Rushdi huyu makazi yake yalikuwa Cordoba, Spain kule, na ndipo alipokuwa akiishi. Na wale wana falsafa wa Kiislamu katika historia ya Kiislamu wanaotajwa na vitabu vya leo. Kwa nini umma wa leo umekuwa tasa, hauzalishi sampuli ya watu hao? Kina Ibn Rushd, kina Ikhwanu Safa, kundi la wanafalsafa wa Kiislamu walijulikana kwa jina la Ikhwanu Safa. Kwa nini hatuna kina Al-Khawarizmi waliokuwa wataalamu katika mahesabu, dunia ikajifunza kutoka kwao? Kwa nini hatuna kina Geba? Wazungu wanasema Geba, lakini ni Jabir ibn Hayyan, mtu wa chemist ambaye dunia nzima leo hii inajifunza kutoka kwake, na ni sahaba mmoja katika maimamu Ahlul Bait, Jabir. Sasa tuna haja ya kujibu swali hili kwamba kwa nini Qur'ani tunayo, hadithi za Mtume tunazo, imani yetu juu ya Qur'ani ndio hiyo, lakini kwa nini hali ya Waislamu ni hivi? Kwa nini swala tunaendelea kuiswali lakini haileti mabadiliko yaliyosemwa ndani ya Qur'ani? Kwa nini hija tunaifanya sana mara mbili, mara tatu, mara 10, lakini ile hija haileti mabadiliko katika jamii? Leo hii mjadala baina ya Irani na Saudia juu ya kupeleka Irani mahujaji wake, moja katika vifungu ambavyo wamepishana ni kuhusu suala la kulaani nchi za kimagharibi, kumlaani Marekani pindi watu wanaporusha mawe wapiga mashetani. Sasa ile falsafa ya kumpiga sheitani maana yake nini? Shida yetu ni kumrushia mawe sheitani tu kisha tuondoke zetu, na kama tulivyosema mara nyingi kwamba tumefadhiliwa na sheitani kwenda kumpiga sheitani. Hutompiga sheitani kikweli. Kwa hivyo Waislamu katika mjadala huu kwamba ni ruhusu nije kufanya hija, lakini kwa sharti nitakapofika kumpiga sheitani, maana sheitani ni hii minal jinnati wan nas, na tuna mashaitani wako hai wanaotembea, ni ruhusu kumlaani sheitani, nitakuwa nimempiga sheitani sawa sawa. Lakini bwana yule anasema hapana, hilo hatulitaki. Sasa kwa nini tuwe tuna hija, tuna sala, tuna saumu na kubwa ya yote tuna Qur'an, lakini bado ni wanyonge namna hii? Kama tulivyosema, hatuna haja ya kutoa mifano ya historia ya Waislamu katika Qur'ani kuleta mabadiliko na kutawala hii dunia. Hapa Misri palikuwa na Fatimid Empire, ad-Dawlatu al-Fatimiyya, Maismailia wale walifanya nini dunia ikatambua kile walichokifanya? Afrika yenyewe ambayo ni historia yetu hatuijui, zile himaya za Kiislamu zilizokuwa Afrika mbona hazizalii tena? Mali Empire kwa ya Kiislamu, Songhai Empire ilikuwa ya Kiislamu. Kwa nini kina Askia Muhammad hawazalii tena? Viongozi wa Afrika walioendesha sio tu nchi ya Kiislamu, dola, himaya, empire. Kwa nini hatuzalishi watu wale tena? Je, hawakutumia Qur'ani hii? Na katika mambo ya ajabu yanayosemwa, kwa sababu mwaka 1490 na Waislamu walipoanza kuanguka kiasi kwamba bwana mmoja akiitwa Abu Abdullah, yeye alifanya collaboration na jamaa wa Kinasara kupigana na kiongozi wa Kiislamu ambaye ni baba yake, ili akimwangusha atawale yeye. Funguo za Cordoba, yeye ndo alozikabidhi kwa mfalme mama malkia wa Spain akiitwa Isabella, yeye ndo alokabidhi. Lakini dola ya Kiislamu ilipoanguka hakupewa chochote. Sasa katika mambo tunayofundishwa ambayo tutayaona katika vyuo, tunafundishwa kuhusu Christopher Columbus aliyetoka Ulaya Kwenda kugundua New Land, ardhi mpya ambayo haijulikani, Marekani. Na tunafundishwa kwamba iligunduliwa mwaka 1400 na tuseme karne ya 15 na bwana huyu. Huyu bwana alitumwa na malkia huyu. Na kwa hakika haikuwa kwenda kugundua eneo, walikuwa wakifahamu. Na baada ya kushindwa Uislamu Ulaya, walikuwa na taarifa kwamba Waislamu tayari wamefika katika ardhi ile ya Marekani, tayari walifika kabla yao. Tena ajabu, Waislamu wenyewe ni kutoka Afrika, Mali, empire ya Kiislamu ya Afrika, washafika Marekani. Kwa hivyo alichokifanya Isabella yule ni kuhakikisha kwamba anatuma watu kwenda kutizama hawa Waislamu tuliowashinda hapa, kule wana nguvu gani? Ndicho kilichofanyika. Kwa hivyo Uislamu huu kwa kupitia Qur'ani ulikwenda mbali, ulifika Afrika kabla hujafika Madina, ulileta mabadiliko katika jamii zetu, uliwafanya Waislamu wakaishi katika kinachoitwa Golden Age, al-asru dhahabi. Waislamu walikuwa ni kibla cha wengine katika elimu na katika kila jambo. Lakini swali linabaki ni kwamba kwa nini Qur'ani hii haileti mabadiliko leo hii kwa jamii tunayoishi nayo? Je, Qur'ani imepitwa na wakati? Ilikuwa inafaa wakati ule tu, au kuna tatizo jingine hapa? Sasa hili ndio ambalo tulitaka kuliintroduce katika utangulizi wetu, kwa sababu tatizo si Qur'ani wala tatizo si swala. Ile swala namna Mungu alivyoiweka, athari zake ni zile zile, inaweza kuleta athari nzuri. Tatizo si saumu, tatizo ni Waislamu leo. Qur'an iko vile vile, ni Panado aliitumia wakati ule ilimtibu maumivu, na wakati huu anaweza kutibika, lakini tatizo ni huyu mgonjwa wa sasa hivi sugu. Hata akinywa Panado yale maumivu hayatulii, lakini dawa bado ni ile ile na nguvu zake ni zile zile. Kwa hivyo kuna tatizo la mahusiano baina ya Waislamu na Qur'ani. Hata tukisoma tafsiri ya Qur'ani mwaka hata mwaka, bado Qur'ani hii haitoleta mabadiliko katika jamii zetu, kwa sababu kuna kasoro katika mahusiano yetu na Qur'ani. Swala inaweza kuleta mabadiliko yale yale yaliyokuwa yakipatikana kwa Mtume. Mtume akisema kumwambia Bilali, ya Bilali adhin wa arihna bis-sala, adhini Bilali, utupe burudani, faraja kwa swala. Maanake alikuwa anaona ile tamu ya swala, ile ladha ya swala. Si watu leo hii wanakwenda kwenye meditation, wanahitajia kupata faraja na utulivu fulani. Kwa hiyo Qur'ani inatufunza kwamba moja katika nyenzo za kuleta utulivu na ile saada katika maisha ya binadamu ni swala. Lakini hii swala tunaiswali kila siku, haileti chochote. Hii funga tunaifunga kila siku, haileti mabadiliko yoyote, si kwa mtu binafsi wala kwa jamii. Tatizo ni mahusiano yetu na ile funga, uelewa wetu kuhusu ile funga. Hilo ndio tatizo la msingi. Na hapa kuna nukta zaidi ya moja ambazo tutazizungumza, lakini nukta ya kwanza ambayo ni muhimu sana tutakayoanza nayo ni kwamba hili tatizo liko wapi? Kwanza lipo katika mafhumu, dhana zilizotumika ndani ya Qur'an, zile concept zilizokuwa ndani ya Qur'an. Je, tunazifahamu zile dhana za Qur'ani kama zilivyokusudiwa? Kwa hiyo tunasema kwa Kiarabu ni almafahimu almaghluta, misconception, zile dhana potofu. Na hizi dhana potofu tutazitizama katika pembe mbili. Ya kwanza, imma Ile dhana ya Qur'an, yale matamshi ya Qur'an, kuyafinya maana yake. Yani maana ipo tunaitumia, lakini sio peke yake iliyokusudiwa. Yani tumefinya ile maana ya maneno ya Qur'an, matamshi ya Qur'an. Kwa hiyo kinachotakiwa, baadhi wanasema ni tahrirul kalima, yale maneno yaliyotumika katika Qur'ani kuachiliwa yawe huru, tusiyafanye yawe finyo. Lakini upande wa pili, pembe ya pili, ni kule kuzipa dhana za Qur'ani mafumo ambayo si sahihi, maana ambazo sizo sahihi, maana ambazo hazikukusudiwa. Na nahisi tutatoa mifano ambayo inaweza kutusaidia inshallah kuelewa, kwa sababu tukizungumza kuhusu dhana, concept, mafhumu, hizi ndizo zinazoendesha maisha ya binadamu. Yaani sisi tunaishi na tunajenga mitazamo kupitia dhana mbalimbali. Ukiwa na dhana batil, vile vile maisha yako yatakuwa batil. Tafsiri ya maisha yako itakuwa ni tafsiri batil. Ukiwa na dhana sahihi zitakusaidia wewe vile vile kuwa na maisha sahihi. Kwa hivyo hata Mtume alipokuja, kazi yake kubwa ilikuwa ni kusahihisha dhana potofu, kuzipa maana yake halisi. Ndipo mmoja katika masahaba alipotoka Yemen akamfuata Mtume mpaka Madina, anamuomba Bwana Mtume ruksa ya kwenda kufanya jihadi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza sahaba yule kwamba baba, wazazi wako wawili wako hai? Akamwambia ndio. Akamwambia rejea Yemen ukafanye jihadi kwao. Yaani nenda kafanye jihadi kwa wazazi wako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitaka kumrekebisha huyu sahaba ambaye ana maana finyu juu ya jihadi, kumpa maana pana ya jihadi, kwamba wewe unaitafuta jihadi Madina na umeikimbia Yemen, umeiacha Yemen, rejea kule Yemen kuna jihadi. Jihadi yenyewe ni kuwatunza wazee, watu wazima. Anahitaji umnyoe nywele zake, ndevu zake, pengine umuogeshe, umvishe, mara nyingine hata umlishe chakula. Hiyo ni jihadi. Sasa yule sahaba alipokuwa anaitafuta jihadi Madina, Mtume alimrudisha Yemen kwa kumwambia kwamba bwana, wewe umeacha jihadi kule unaitafuta huku. Sasa kuna hizi maana ambazo tumezifinya na tumezichukua kwamba ndiyo maana zilizokusudiwa, sasa zinatawala maisha yetu. Hatimaye ile Qur'an failia yake haijawa katika jamii, hatuioni katika jamii. Leo hii haya matatizo ambayo yanatokea baina ya Waislamu, pakawepo baadhi ya Waislamu wanaona ni halali kuwaua Waislamu wenzao, bali ni jihadi, bali ni thawabu kubwa kumuua Muislamu mwenzako. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya misconception, kuwa na mafahimu, dhana potofu juu ya Uislamu wenyewe. Kwa hivyo matatizo ya Waislamu yanatokana na hilo. Leo hii inafahamika kwamba ili uwe Muislamu mzuri sana, unayependa dini yako sana, basi uwe mkali. Yaani uwe mkali katika mambo yako. Na mara nyingine panatolewa mifano ya sahaba fulani namna alipokuwa mkali. Kwa hivyo kila utakapokuwa mkali zaidi ndio Muislamu mzuri zaidi. Na kila utakapotoa hutuba ya ukali zaidi na kukemea ndio hutuba nzuri. Na kila utakapoonyesha kwamba Mungu ni mkali sana, basi umuelezea Mungu kisawasawa. Kwa hivyo Mungu wetu ni mkali sana, sheria zetu ni kali sana, na Muislamu lazima awe mkali sana ndio atakuwa Muislamu zaidi. Hatimaye tumefikia mahala kwamba ule ukali unatupelekea kuua Waislamu wengine. Sasa hii katika hizo mafahimu maghluta, katika kufahamu at-tadayyun maana yake ni nini? Maana yake kule kuwa na dini maana yake ni nini?
Kwa kushuka
Si Haya mambo yanayosemwa kila mara kwamba mtu anaweza kudhani kwamba kuwa na dini maana yake ni tasbihi kila mara, subhanallah subhanallah subhanallah, saa zote mambo ni hewallah tu, kanzu yake imechanika chanika. Ni mtu ambaye hata akipanda kitandani na hali yake ni subhanallah na tasbihi, anahisi hata kumkaribia hali yake ni moja tu katika mataul hayati dunia, starehe tu. Na yeye ni mcha Mungu, ameipa nyongo dunia, hapendi hilo. Kwa hivyo anajitenga na mkewe, na mpaka tokea masahaba wakaenda kushtaki kwa Mtume kwamba bwana, hawa ni subhanallah tu, ni tasbihi tu mpaka kitandani, vipi? Mtume akamwambia, jamani, mimi ni mtume, ankihu nisaa, pia nawaendea wanawake, sifungi maisha yangu yote, nafunga siku na nafuturu siku nyingine, sunna, na mimi ndo mtume. Kwa hivyo hizi mafahimu batila zilikuwepo vile vile kwa baadhi ya masahaba, na ndizo ambazo tunazo leo hii. Ukizungumza mtu kwa ukali, takbiri nyingi. Ukizungumza baridi, hujatumia hamasa kuzungumza, tunasema hutuba gani bwana anatulaza. Hawataki hutuba ambayo inaelimisha, wanataka hutuba ambayo inahamasisha. Wanatumia hamasa zaidi kuliko akili. Kwa hivyo tatizo letu kubwa ni hilo la kwamba je, zile mafuhumu za Kiislamu ni sahihi? Tumezipa maana yake pana? Tunaposema iyyaka na'budu, tunaelewa maana ya na'budu? Ni wewe peke yako tunakuabudu au tunakutumikia? Maana yake tunaswali, maana yake tunahiji, maana yake tunafunga. Kwa hivyo ni wewe peke yako Mwenyezi Mungu tunakuabudu. Iyyaka nasta'inu, ni wewe peke yako tunakutegemea. Tunaipa maana yake pana au tunaifinya ile maana? Kwa hivyo hapa ndipo ambapo kuna tatizo kwa Waislamu katika kuelewa mafahimu za Qur'an, katika kuzipa ile broader concept, dhana pana, mafhumun wasi, kama alivyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetoa mfano mara nyingi wa hadithi ya Mtume aliposema, laysa ash-shadidu bis-sur'a walakinna ash-shadida man malaka nafsahu 'inda al-ghadab, kwamba yule mwenye nguvu si yule anayeweza kushinda katika mieleka, si huyo peke yake, kwa sababu hiyo ndio mafuhumu mfinyo hiyo. Lakini mwenye nguvu ni yule anayeweza kuishinda nafsi yake anapokuwa na hasira, sio anatukana matusi yote kisha baadaye anasema nilikuwa na hasira tu. Anaweza kujidhibiti akazuia hasira zake, kwa maana ya kwamba nguvu za kweli zinaanza ndani, sio za nje tu. Kwa hiyo Mtume alikuwa amejitahidi sana kusahihisha zile mafuhumu na kuzipa maana pana. Sasa tuna mifano mingi katika Qur'ani tunataka kuitoa katika utangulizi huu kama tulivyoahidi. Lakini kabla ya kwenda katika Qur'ani, tuna mifano mingi ya nje ambayo itatusaidia sana tutakaporudi katika Qur'ani kufahamu ile mifano ya Qur'ani. Kwa mfano, dunia ya leo inazungumza kuhusu uhuru, al-hurriya, freedom. Swali ni kwamba je, ile maana ya uhuru inayotangazwa na dunia ndiyo maana ya Kiislamu? Wewe unasema nini kuhusu maana ya uhuru? Uhuru nini? Je, neno uhuru limepewa maana yake halisi? Bila shaka likipewa maana yake halisi litajenga, halitabomoa. Dunia leo inazungumza kuhusu love, upendo. Na watu kama kina Abraham Maslow wameweka kwamba upendo au mapenzi ni katika basic needs, mahitajio ya msingi ya binadamu. Nini maana ya upendo au mapenzi? Na wapi yanaanzia, wapi yanaishia? Na je, dunia ina upendo leo hii? Kuna upendo wowote duniani? Na kama upendo ungekuwepo tungeishi katika dhiki tuliokuwa nayo? Kwa hivyo huu upendo, love, inaanzia wapi na inaishia wapi? Na sisi tunakubaliana kwamba ni jambo la msingi, na tunaamini kwamba walladhina amanu ashaddu hubban lillah, kwamba mapenzi yanaanzia kwa Mungu kisha yanatiririka kuelekea kwa binadamu, kwamba ukimpenda Mungu vilivyo Na sisi tunafundisha kumwogopa Mungu zaidi kuliko kumpenda. Ukimpenda Mungu zaidi, lazima utawapenda waja wake na utapenda viumbe vyake. Sasa je, mafuhumu ya upendo au mapenzi ambayo ni haja ya msingi ya binadamu, hawezi kuishi bila upendo, bila kupendwa na bila kupenda haiwezekani. Na ndio tukasema mara nyingi hata unapomlea mtoto, hasa mtoto wa kike, wewe mzazi wa kiume au wa kike, usimuoneshe upendo, mapenzi, akashiba, akaamini kwamba ninapendwa, akitoka nje akachekewa na mwanaume, akijikwaa kidogo anapewa pole. Mwanaume japo kwa usanii anaonyesha yale mapenzi, ni rahisi kutekwa kwa sababu ana uhaba huyu wa mapenzi. Lakini ukiwa umeshajaza glasi yake nyumbani kama mzazi, basi yule akionyesha mapenzi kadri atakavyoonyesha hayatakuwa sawa sawa na wazazi namna wanavyompenda yule mtoto. Kwa hiyo binadamu ana haja ya kupenda na kupendwa, na ndio maana akiwa na tatizo kidogo anamsimulia kila mtu njiani, mimi bwana jana sikulala bwana, jino bwana nini, anahitaji apewe pole, aonyeshe tu kwamba kuna mtu anamjali. Kwa hivyo ni haja ya kibinadamu. Lakini je, tumeipa dhana yake sahihi? Na Uislamu unasema nini kuhusu dhana hiyo? Mahitajio ya msingi ambayo dunia inazungumzia leo hii, na Uislamu unasemaje? Je, sisi tumeweza kutangaza maana ya basic needs kwa mtazamo wa Kiislamu? Saada, happiness, ambayo binadamu wote wanakwenda mbio kutafuta kitu kinachoitwa happiness, faraja. Inapatikana vipi? Na ni nini hasa hiyo saada? Development, maendeleo, ataqaddum, maana yake ni nini? Je, maana inayotangazwa ndiyo maana halisi? Na Uislamu unatoa nini maelezo kuhusu dhana hiyo? Na sisi Waislamu tunafahamu kwa hakika hapa ndiyo kuna machinjio ya Waislamu. Na leo hii katika vita hivi vya kifikra, kikubwa wanachocheza nacho ni hizi dhana, kuuza dhana ambazo ni fadfadh, ina sura nzuri, lakini ukifika haina chochote. Na tutatoa mfano insha Allah katika mazungumzo yetu yajayo, hasa katika dhana moja, mfano ya free market, soko huria. Duniani leo hii akisimama mtu akipinga dhana hiyo, anaonekana kwamba hataki maslahi ya binadamu, kwa sababu ina mvuto, ina neno uhuru, uhuru wa soko, kwamba binadamu anaweza kununua anachotaka na soko ndio linaamua bei ya vitu, si mtu anakuja kuweka bei yeye kuamua kitu fulani kiuzwe bei fulani. Leo hii tukizungumza demokrasi, watu wanaelewa kwamba ikiwa hakuna demokrasi kuna dictatorship. Kwa hivyo ukipinga demokrasi wewe maana yake ni dikteta, kama vile usiku na mchana, kisichokuwa demokrasi basi ni dictatorship. Kwa hivyo dunia hii inatutaka tutangaze demokrasi na tukatae dictatorship, kana kwamba ni usiku na mchana, hakuna cha tatu, hakuna cha nne. Hizi dhana ndizo zilizowafikisha Waislamu hapa walipofika, na ulimwengu leo hii katika mapambano ya kimtazamo na kifikra. Maana tuko katika vita vya kifikra, kinachotumika zaidi ni dhana. Sisi tumepoteza vitu za Qur'an, lakini tunauziwa dhana tupu, hewa ambazo nyuma yake hakuna kitu, lakini mbele zinapendeza, zinavutia. Dunia inazungumza kuhusu globalization, utandawazi, lakini nini maana yake? Mtazamo wa Kiislamu ni nini? Sexual harassment, masala ya unyanyasaji wa kijinsia, ataharushu jinsi. Na Uislamu unasema nini? Na sheria mbalimbali zimewekwa kwamba ukimchokoza mwanamke, sheria kali inakuandama. Umempapasa, umemkonyeza, umemkamata kwa nguvu, umembaka, inaingia katika sexual harassment. Na unafahamu sheria za nchi zetu kuhusu mambo haya. Na kila mmoja akisimama anaonyesha namna anavyopinga unyanyasaji wa kijinsia, lakini maelezo yake ni nini? Vyanzo vyake ni nini? Dunia inajadili.
Nakumbuka tulikuwa tukifundishwa chuoni na mama masala ya jenda. Huyu mama ni dokta wa miaka 30 amefundisha Marekani. Kisha ameshastaafu, anakuja anajitolea sasa kufundisha. Anazungumza kuhusu sexual harassment, mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, mambo ya taharushul jinsi, jambo ambalo limebezi zaidi kwa mwanamke kufanyiwa, japo na mwanaume akifanyiwa vile vile ni taharushul jinsi, sexual harassment. Nikamuuliza mimi darasani swali, nikamuuliza kwamba iwapo mwanamke anavaa nusu uchi kisha akatembea barabarani, mwanaume akamuona akavutiwa na yeye na pengine akambaka, chanzo cha kubakwa ni nani? Huoni kwamba huyu mwanaume kabla hajambaka yule mwanamke, yule mwanamke alimbaka mwanaume kimawazo? Alibaka yale mawazo yake, alimfanya yeye sasa, ndio kama vile wanavyosema vijana wa sasa hivi, maanake alimfanya akazimia, akapoteza fahamu, akawa haelewi chochote. Kwa hivyo alimvutia kufanya hivyo. Kwa hivyo aliyebaka kwanza nani? Yule aliyebaka mawazo yake, kisha huyu akambaka mwili wake, na huyu ndio chanzo. Kwa nini hili alizungumzii? Kwa nini hatutatui tatizo katika vyanzo vyake? Na Qur'ani inazungumza ikisema fala yu'dhaina, kwamba moja katika hikma za hijabu ni kwamba hawataudhiwa hawa. Sasa neno maudhi si mnaingia katika hilo sexual harassment, kuwakera, kuwaudhi wanawake. Kwa hivyo utaona kwamba hizi mafhumu namna ambavyo zinapotoshwa na sisi kama Waislamu tunahitaji tuna mafuhumu zetu, mbali na hizi tunazouziwa, zile za Qur'ani zenyewe tumezifinya. Sasa kama nilivyosema, leo tumo katika utangulizi, kama ambavyo kesho tutakuwa katika utangulizi, lakini lengo kesho ni kuchukua dhana moja tuizungumze kwa kirefu zaidi, ili tuweze kurejea katika Qur'an, tuone namna ambavyo Waislamu wamekosea katika suala zima la mafahimu, katika kuzielewa dhana za Qur'an, katika kuzipa maana pana, na ndipo ambapo Waislamu walichelewa. Ama katika vita hivi vya kifikra, vya kiideolojia, vya kimtazamo ambavyo viko duniani leo hii na vinatangazwa zaidi na vyombo vya habari, hizi mafuhumu tulizozitaja na nyingine ambazo tutazitaja zinatumika sana katika kuhakikisha kuwa huyu binadamu zaidi anatawaliwa. Human rights, haki za binadamu ni dhana nzuri, lakini ina maana gani? Inapewa maana gani? Je, ni maana halisi? Haya ni ambayo inshallah tutayatazama katika mazungumzo yetu yajayo. Naona tukomea hapa. Nasallallahu al-auna wa tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا رب.